Mikopo hii nimeizungumza hapo, inalenga kuboresha utoaji wa huduma katika maeneo ya dawa, miundombinu, vifaa tiba, lakini pia na mifumo ya TEHAMA. Na mmoja ameuliza amount, nilitaja wakati na present. Tumeanza mwaka 2007 utoaji wa hilo eneo hapo. Mwaka 2007 jumla tumeshatoa bilioni 222.48 kwenye maeneo mbalimbali. Katika miaka mitatu tumetoa bilioni 24. Sasa mikopo hii urejeshwaji wake, mfano leo tumemkopesha Muhimbili akakarabati zile theaters pale, marejesho ni kupitia madai tunayomlipa kila mwezi katika kipindi cha miaka 3 hadi 5. Collateral ni huduma yenyewe na kituo chenyewe. Kwa hiyo mikopo hii haina kutokulipwa. By 100% mikopo yote inalipwa. Sababu mwisho wa siku sisi ndio tunaolipa madai. Kwa hiyo tunakupa milioni 100 unanunua dawa, dai la mwezi ujao tunakata milioni 5, milioni 5, milioni 5 mpaka mkopo unakwisha. Kwa hiyo unapata uwezo, ni kama unajikopesha against your own claims ambazo utakuja kulipwa baadaye. Kwa hiyo ni mikopo ambayo imesaidia sana. Vituo vingi sana vimejengwa kupitia mikopo ya namna hii. Lakini kuna mikopo ambayo ilitolewa kwa ajili ya miradi ya kimkakati ambayo leo hii ingekuwa haijatekelezwa huenda tusingekuwa hapa tulipo. Na sisi kama mfuko tulifurahia sababu imekuwa na manufaa makubwa. Leo hii kwa wale ambao wamefika Dodoma, hospitali ya Benjamin Mkapa isingekuwepo. Ile ni hospitali ya ngazi ya kanda, lakini hospitali kubwa. Nafikiri wengine wengi wamefika. Bukuku nafikiri kwenye ile ziara tuliyopeleka mwaka jana, tuliwachukua wahariri wa vyombo vya habari tukawapeleka, na mwaka huu nafikiri tutafanya the same. Uione ile hospitali pale. Kwa ile hospitali ilijengwa mwanzoni, thinking ilikuwa hiyo ni ya mfuko. Kwa kukuwa na haja ya kuwa na document yoyote, ni taratibu za ndani tu. Lakini baadaye ikageuka kwamba hebu iwe ni hospitali kama teaching hospital. Kwa hiyo ujenzi ukiwa unaendelea, malengo yakabadilika kwamba hiyo ni teaching hospital chini ya UDOM. Ndio ile hoja inasema tumewapa mkopo bila document yoyote. Ni kwamba tulibadilisha ile iende kuwa ya chuo. Lakini baadaye ikaonekana hapana, ikiwa ya chuo watu wengi wataogopa labda kuja kutibiwa, wataona hapa ni sehemu ya kujifunzia wagonjwa. Hebu irudi kuwa hospitali proper chini ya wizara, ijitegemee. Kwa sasa hivi ni hospitali chini ya Wizara ya Afya. Sasa hayo maamuzi wakati yanaendelea kufanyika, sisi kama mfuko tungekuwa tu ajabu kama tungesitisha kufinance ujenzi wa hospitali. Sababu sisi regardless who owns the facility, tunachotaka ni wanachama wananchi wapate huduma. Kwa kama mfuko tulimaliza ule ujenzi, tukakabidhi rasmi kwa wizara. Baada ya kukabidhi kwa serikali, kilichofuata sasa ni uhakiki wa gharama zilizotumika katika ujenzi. Kwa yule anasema kwamba hatukutoa nyaraka, ni haya mabadiliko yaliyotokea hapo, lakini serikali ni moja. As we speaking, serikali imeshafanya uhakiki wa fedha zote zilizotumika kwenye ule mradi bilioni 129, na Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameziingiza kwenye bajeti ya mwaka huu na mwaka ujao kwamba zitarejeshwa kwenye mfuko, sababu kwa ni mradi wa kimkakati. Mradi mwingine ni hospitali ya Moi pale. Moi tunaifahamu na phase 1, 2 na 3. Tumejenga Moi phase 3, ni lile jengo pale kubwa. Bila lile jengo pale, unaweza kwa imagine hali ingekuwaje, na bodaboda zetu matatizo wanayopata haya. Kwa hiyo ulikuwa ni mradi wa kimkakati ambao tayari fedha zimeanza kulipwa, hospitali ya Moi inalipa interest, uhakiki wa lile deni umeshafanyika. Kwa ujumla wake mikopo yote tuliyotoa kwa serikali, uhakiki umeshafanyika na kuna commitment kabisa ya kuweza kulipa na fedha zitarejeshwa, na zinarejeshwa pia zikiwa na sehemu ya interest, sababu ni sehemu ya uwekezaji ambao umefanyika. Kwa fedha za wanachama ziko salama. Ni lugha tu sasa, dokumenti gani ilitakiwa, kila mmoja anahoji kwa namna ambavyo anaona inafaa. Lakini mkaguzi mkuu wa hesabu za ndani za serikali ameshakagua na kuhakiki fedha zilitolewa kwa uhalali na imekuwa booked kwenye vitabu vya mfuko, hakuna fedha iliyopotea. Swala ni kwamba fedha hizo zimeingizwa kwenye utaratibu wa kulipwa, na sisi kama mfuko wa kweli tunashukuru serikali na kuipongeza kwa hilo. Sababu mwisho wa siku lengo limetimia. Vituo tunavyo, hospitali ya Benjamin Mkapa ipo, watu wanapata huduma. Sasa kinachobaki ni kurejesha fedha ili maeneo mengine yaendelee. Aina ya mkopo wa pili ni mkopo kwa watumishi. Mikopo kwa watumishi wa umma ipo, sio kwa mfuko wa taifa wa bima afya pekee. Taasisi nyingi pamoja na serikali zinatoa mikopo, na lengo la hii mikopo ni kuwawezesha au kuweza kuwasaidia watumishi kukidhi mahitaji yao. Naamini hata sisi kwenye maeneo yetu kuna mikopo. Kwa kama mfuko tunatoa mikopo kwa watumishi, mikopo ya elimu kwenda kujiendeleza, Tunatoa mikopo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba, ununuzi wa gari na vifaa vya TEHAMA. Mtumishi mwingine anambia, bana, mimi nataka ninunue laptop niwe nafanya kazi zangu nyumbani baada ya desktop ulionitumia hapo. Kwa unamkopesha, sababu mwisho wa siku tuongeza efficiency ya taasisi. Au anakopa kwa ajili ya kwenda kusoma shule. Sasa utaratibu upo na umezingatiwa. Na mikopo hii imeanza tangu mwaka 2007-8 huko nyuma. Kwa hiyo inaenda na ya muda mrefu. Tukiangalia kwamba nimezungumza hapa mwanzoni, leo hii mtumishi aliyekaa kwenye bima ya afya ambaye ni daktari anahakiki madai, akiondoka kwa muda ambao tumetumia kumtrain, akaondoka akaenda kwenye sehemu nyingine, sei sekta binafsi, anajua vichochoro vyote namna gani tunafanya. Kwetu sisi hiyo ni sumu mbaya sana. Kwa hiyo lazima tu retain. Namna mojawapo ni kuwapa incentives. Incentive mojawapo ni mikopo ambayo basi inawezesha kuweza kupata vile vitu ambavyo huenda wangepata kwa nje. Sasa wavipate ndani, watulie, wafanye kazi tuweze pale tulipofika. Kwa hiyo leo hii kumpa mkopo mtumishi kwa ajili ya kujenga nyumba ni kitu cha kawaida. Tumehamia Dodoma, tulikuwa Dar es Salaam, watu wamefika Dodoma frustrated, tunaanzaje maisha? Na mwezesha aweze kujenga nyumba, tulie na familia yake, atekeleze majukumu yake, au anunue gari. Mikopo hii yote kwanza inarejeshwa na ina riba. Ndio maana unaitwa mkopo na inarejeshwa. Sasa kwa vile ina revolve kila mwaka, lakini kila mwaka takriban bilioni 8 mpaka 9 zinarejeshwa kama eneo la marejesho. Kwa hakuna mkopo ambaye unatolewa bila riba. Lakini cha pili, mikopo hii mtumishi akishakopa, kabla ya kukopa anaulipia riba. Nini? Bima. Kwamba ikitokea amefariki hela haipotei. Kampuni la bima National Insurance Corporation ndiye sisi anayesimamia bima ya mikopo ya watumishi. Recently kuna watumishi wamefariki na bima imeshatulipa. Kwa hizo fedha ziko zimekuwa safeguard. Kwa hiyo hoja kubwa ya CAG haikuwa kwa nini mnatoa mikopo. Hoja kubwa ilikuwa ni kwamba tulikuwa tunatenga kila fedha kwenye budget kwa ajili ya kulipia mikopo mipya. Sema hapana, hii mikopo inatakiwa mtengeneze revolving fund ambayo sasa fedha zitakuwa zinachotwa huko huko, zikiisha ndio imekula kwenu. Mkumbushane watu warejeshe ziwe zina revolve, na akasema ile amount ambayo ilipendekezwa hiyo ifanyike hivi. Tumeanza kutekeleza mwaka huu wa fedha wote. Maana hizo ni hoja sio za mwaka huu. Maana yule bwana alisema ukaguzi wa mwaka 23/24 haujakamilika wala hiyo ripoti haijatolewa. Inatolewa mwisho wa mwezi huu kisheria. Ule ulikuwa ni ukaguzi wa mwaka 21/22. Kwa mwaka 23/24 hatujakopesha fedha yoyote kwa mtumishi wa NHIF. Kwa tayari bilioni 8 zimesharejeshwa. Tunaenda mpaka kwenye kile kiwango kilichopendekezwa, tuwe na revolving fund kwa ajili ya kuweza kukopesha. Hatuwezi kuacha kukopesha watumishi wa umma. Sababu moja wapo nimeisema ni kwa ajili ya kuretain, lakini tunachotakiwa ni kuangalia kiasi tunachokopesha kisi affect huku utekelezaji. Lakini pia hivi viwango vina riba. Riba inasaidia baada ya kukaa na fedha kwenye akaunti, fedha inakuja with additional interest ambayo sasa inasaidia kwenye utekelezaji wa majukumu ya kila siku. Kwa hiyo Bwana Meena, nikuhakikishie kwamba fedha za wanachama ziko salama, hii mikopo inarejeshwa, hatujagawana kama njugu. Maana kuna mmoja akasema Konga ameshakuwa bilionea kutokana na hizi. Hapana, kwenye utumishi wa umma taratibu zipo zinasimamia hiyo skimu na kanuni zinasimamia uendeshaji wake na sera tunayo ambayo inasimamia hilo. Mengi yanayosemwa ni upotoshaji. Vyombo vya serikali vipo vilishakuja vikakagua na kuona taratibu ukoje na ushauri umetolewa na sasa tuko kwenye utekelezaji. Kwa hiyo niondoe taharuki kwa wanachama kwamba fedha zao haziko salama. Fedha ziko salama na ni jukumu letu sisi kama management kuhakikisha fedha hizo zinakuwa salama.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.